Biblia kile tulikuwa tunaambiwa ukitaka kujisomea unafunga hivi, unafunga macho, alafu unafungua. So ukifungua mahali ambapo utafungua. Sasa chenye sikuwa naelewa, ukifungua kuna pages mbili. Sasa sikuwa najua Roho wa Mungu anataka usome wapi. Hapo ndio nilikuwa ninashindwa. Sasa alikuwa ananiambia, ukiokoka unafaa uwe unaomba na pia unasoma Biblia kwa wingi. Alikuwa na nia ilikuwa mzuri, si ndio? Alikuwa ananihimiza, lakini sasa sijui. Nikifungua nikisoma sielewi. Unajua sasa tulikuwa tumezoea kusomewa, unasema amen. Anglican na Catholics unajua ni kitu kimoja. Ni brother na sister yake. Hallelujah. Yeah, so alikuwa ananiambia omba, unafanya vizuri unaomba. Lakini pia soma Biblia. Lakini sasa nashindwa kumwambia sielewi hii kitu. Hata ningekaa nayo chini nasoma, hayo unajua unaisoma kama story. Hallelujah. Ukisoma hii chapter umeanzia katikati, sasa hata uelewi umetoka wapi ukienda wapi. So hapo naweza sema hapo ndio tulimess up. Hallelujah. Lakini nashukuru Mungu maana anarekebisha mambo, si ndio? Yeah, anarekebisha mambo. So watoto wetu wa Sunday school huwa wananifurahisha, huwa wanatuambia Biblia ni nini. Hallelujah. Huwa naambia wanarika wangu kama hujui Biblia ni nini, unaenda kwa watoto wa Sunday school watakwambia Biblia ni nini? Ni nini? Hallelujah. Amen. Yeah. So nitasoma tu nini venye iko, alafu pia I hope tunaelewa. Tutaelewa na utaandika jinsi ambavyo utaandika. Hallelujah. Kabla tuingie, wangapi wanapenda? Nilisema nitakuwa na, ninaweza kupiga story lakini tunafundisha pia. Wangapi wanapenda mpira? Wangapi wanapenda mpira? Sister Rose, usipoinua mkono nitajua tu. Kuna siku aliniambia,
Napendaga kumbe.
aliniambia tumepigwa lakini tumezoea. Uliniambia umepigwa lakini mmezoea.
Ala.
Arsenali. Hallelujah. Oh, uliqualify.
Mimi siko huko, nilikuweko kitambo. Saa hii na huwa na watch tu, yaani huwezi kuta na watch, lakini sasa na huwa nasikiza mara kwa mara.
Sasa mimi na mchungaji tunafanana.
Nasikia inaimba yeah.
Mimi nakumbuka hapo nyuma kabla tuingie kwa ile injili nyingine.
Siko shabiki ati na
My friend. Mimi naona mpira. Kwa alafu najua sasa tulikuwa maadui, tulipatana kwa nyumba moja. Uti alikuwa wa Arsenal na mimi ni wa Man U. Ile siku tumepigwa hata kupika sitapika kwa hiyo nyumba. Mtajipikia. It was that bad. Hallelujah. Lakini saa hii yani, okay, by the way kuna vitu zingine pia huwa nashukuru hiyo injili ambayo tulikuwa ndani. Hallelujah. Mimi kitu inaitwa bunge, politics. Saa 8 on the dot, Tuesday na Thursday. Nilikuwa nimemaliza kazi mpaka nimeendea saba. Saa 8 nimekaa niko parliament proceedings. Kuanzia, yani I was addicted to, unaona politics. Sasa mimi hata ukipiga kelele na siasa nitakuangalia tu. Saa 8 on the dot. Imagine nimeendea mpaka saba na nimemaliza kazi zote. Nikae nifuatilie proceedings. Ai nipiti hata kujienda choo hakuna. Tuesday na Thursday. Si bunge inakuanga siku mbili. It was that bad. Lakini siku hizi hizo zili, yani niko tu. Hallelujah. Ehe, wangapi wanapenda Afro? Afro Abex, Afro Cinema. Afro Cinema continues shortly. Hallelujah. Hizi vitu si mbaya, si ndio? Itakuwa mbaya wakati sasa utadedicate time yako kwa hizi vitu. Hallelujah. Wakati utapata unaweza watch Afro 2 hours. Na huwezi soma neno 2 hours. Huwezi piga study 2 hours. Huwezi omba 2 hours. Hapo ujue kuna shida. Hallelujah.
Amen.
Hiyo ndio ukweli wa mambo. Angalia kile ambacho unakipenda sana. Kama mpira unaweza watch 90 minutes.
Alafu najua una watching 90 minutes, alafu kuna kuanga na ni recap ama nini?
Highlights.
Highlights. Sasa ni una watch highlights ni kama huku watch mpira wenyewe, unaangalia vizuri venye bao zilipigwa. Haleluya.
Amen.
Kama unaweza fanya hivyo 90 minutes na uwezi study 90 minutes, ujue kuna shida kubwa sana. Haleluya. Kama unapenda TikTok, Facebook, YouTube, haleluya, angalia ile muda ambao una spend pale. Wangapi wanapenda soaps hizi za kuna kwanga na Citizen saa 2 na saa 4?
Kitambo. Nilikuwa napenda kitambo.
Kitambo. Nilikuwa nachukua tu analysis, statistics. Haleluya. Baadhi hata sikuwa niulize, kuna kitu nilikuwa najaribu kutafuta, cause kama unapenda Afro Cinema najua utanielewa. Kama unapenda mpira ya Arsenal na Man City najua utanielewa. Haleluya. Najua utanielewa. Haleluya. So tunaanza kusema hivi ya kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu. The Bible is the book of Christ. Biblia ni kitabu cha Mungu na inaongelea kuhusu upendo wa Mungu, na hiyo ndio theme ya Biblia. Ya kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu, inaongelea upendo wa Mungu, na hiyo ndio theme ni nini?
Theme ni
Mada kuu. Na hiyo ndio mada kuu ya Biblia. Theology ya Biblia, hapo utanisaidia. Theology ya Biblia ni Christology. The theology of the Bible is Christology.
Theolojia ni elimu ya Mungu.
Theology ni elimu ya Mungu. Utaandika hivyo. Haleluya.
Christology ni elimu ya Kristo.
So watu wengi wamekuwa na dhana kuwa Mungu ni kiumbe kisichoeleweka na kisichoelezeka. Nikisema ni kiumbe iko sawa?
Kiumbe.
Aha. Aha.
Rudia statement.
Kwamba watu wengi wamekuwa na dhana ya kwamba Mungu ni kiumbe kisichoeleweka. Is it right?
Ukiongelea Mungu kama kiumbe, inamaanisha ni kama Mungu aliumbwa.
Aha, okay.
Yeah, so unaweza tumia
Okay, kile ambacho najaribu kusema kwamba watu wengi wanamjua Mungu kama Mungu asiyeeleweka na Mungu asiyeelezeka. Haleluya. Na ya hivyo ndivyo jinsi pia ambavyo sisi pia tulikuwa katika huo msingi ya kwamba mtu akikuuliza umweleze kuhusu Mungu, hata wewe mwenyewe hauelewi. Cause utasikia mara Mungu anapenda, Mungu anakasirika, Mungu anaadhibu, Mungu anabariki. So kulikuwa na hiyo mixed conception kuhusu Mungu. Haleluya. Ya hivyo ndio nilikuwa namaanisha. Na Biblia imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Haleluya. Hiyo ni Agano la Kale na Agano Jipya. Turudi Sunday school kidogo. Haleluya. Lakini usijali. Biblia imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Agano la Kale na Agano Jipya. So Agano la Kale ni mystery. Agano Jipya ni revelation. Si nikisema hivyo tunaelewa kwamba the Old Testament is a mystery na New Testament ni revelation. Yeah, so tukisoma the Old Testament, it is Christ concealed, na New Testament ni Christ revealed.
So tukiwa na mystery na tuwe na revelation, then revelation inafaa isolve mystery ama itupatie understanding ya mystery. Hallelujah. Ya kwamba tukiwa na the New Testament inatusaidia kuelewa the Old Testament. So mtu anaweza uliza kwa nini tusome the New Testament, or why do we study Christ to understand God? Hallelujah. Mtu anaweza jiuliza hiyo swali. Pale nyuma tulikuwa tunajua, mimi nikiwa ndani, ya kwamba by the way, Biblia nilikuwa ninajua ni question answer thing. Hallelujah. Ya kwamba ni jibu na swali na jibu pap. Yaani like ukiulizwa hii swali ni jibu direct. Hallelujah. Nakumbuka nikiwa nyumbani. Hallelujah. Siku hizi tunasema ukweli. Nakumbuka wakati injili ya neema ilipoanza, kuna a few friends walikuwa wanipigia simu wanasema shida na hii kitu yenye sielewi. Unajua saa hizi unataka kuelewa na uko mbali au uko ndani. Unataka kuelewa na uko wapi? Uko nje. Hao watu ukiwauliza swali. Haleluya. Hao watu shida yao ukiwauliza swali, badala ya mtu kuambia tu direct hii, hata kuzungusha, hata kuzungusha. Sister Rose, hallelujah. Naona unacheka, sijui unacheka nini. Hallelujah. By the way ni hivyo. Tulikuwa tuna expect, yani nikikuuliza ndugu Matthew, Mungu ni nani? Niambie Mungu ni hivyo. Question, answer. Yes, mchungaji.
Huwa naona wakati mwingine kwa Facebook kuna watu wanachambuanga footballs. Sasa wakati anachambua, wale wanapenda kubeti wanapenda kuzifuatilia. Sasa unakuta mwingine anaandika hapo, unajua anachambua timu kama timu Arsenal na Man U kwamba achambue chambue alafu a predict. Sasa ukiangalia comment mtu anauliza hapo, si tuambie tu direct. Wewe enda ufanye machambuzi yako huko, alafu ukuja tu tuambie timu fulani na timu fulani na predict hii. Yaani wanataka ile shortcut, hataki hiyo process.
Hataki hiyo process, anataka product.
Eh,
I think ni nature. Ni nature ya wanadamu.
eh, ni kama
Watu wamezoeshwa hivyo.
Oh, ni mazoea.
eh,
So unajua pia okay, shule pia hazijasaidia sana juu wametrain watu kwa vitu kama hizo.
eh.
But kuna shule zingine ama inategemea na aina ya mwalimu pia. Kuna mwalimu atakusukuma uende ufanye research, lakini kuna mwalimu utamuuliza swali anakurushia jibu.
Exactly. Nakumbuka mwalimu wetu wa biology. Huyu mwalimu ungefanya mistake, uende kwa lab uende muulize swali. Unajua vitabu za biology ni hii ni ndogo. I think kitabu ndogo zaidi inaweza kuwa kama hii. Atakupea vitabu kama 5 ama 6. Na ni volumes. Umemuuliza swali ngapi? Moja. Anakuambia, alafu alikuwa anaongea pole pole. Caro, you go and do research. I'm not here to answer your questions. Hivyo namemalizana na wewe. So kama unataka enda usome hizo vitabu. Kama hutaki wachana na baadhi hakuwa na kujibu. Mtu umeuliza swali moja amekupea vitabu 6 na ni kubwa kubwa. Unaona zile vitabu za Target venye huwa zinatoshana. Hiyo volume. Swali moja. Kwa nachukua kitabu na nasema after all. Si sciences kuna options kadhaa. Nasema nitachagua moja kati mbili kati yao, ulikuwa uchague mbili. By the way, kama kuna subject nilianguka. Juu niliacha notes, niliacha kuandika form 2. Imagine form 2. Hiyo ndio subject nilianguka kwa mtihani. Nilipata D plain kwa biology. Juu ya ile stress ilikuwa nayo. Hallelujah. So I think ni uzoefu fulani ya kwamba mtu anapouliza swali Unataka upewe answer direct. Lakini jinsi ambavyo tunaendelea kugrow in knowledge, nimekuja kugundua ya kwamba Biblia is a whole study. Tumsifu Yesu Kristo. Ili ukaweze kuunderstand, lazima uchukue muda wako na ujidedicate ni kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya study, kufanya utafiti ili ukaweze kufanya nini? Kuelewa Biblia. So Biblia nitasema kwamba sio answer question thing. Like unauliza unapewa jibu. Maana for example kitambo tulikuwa tunauliza, tulikuwa tunaambiwa kwamba kuvaa longi ni dhambi. Sasa nauliza, sasa kwa nini tusivae longi? Mimi nataka uniambie hatuvai longi juu hivyo. Kwa nini sasa nishuke nywele? Yaani nataka sitaki kuchoka, sitaki nichokeshe na mambo mengi. Hallelujah. So nilikuwa nasema hivi ya kwamba to arrive at the knowledge of truth, the Bible is a whole study. Sio kile ambacho tulikuwa tunajua ama kile ambacho watu wengi wanajua ama kile ambacho watu wengi wanafanya siku ya leo, ya kwamba unaingia kwa Biblia, you just pick a verse and then you run with it. Hallelujah. Taandika jinsi ambavyo itaeleweka kwako. To arrive at the knowledge of truth, the Bible is a whole study. It is not what we used to do or what many people are doing today, that we just pick a verse and run with it. That is immoral. Hallelujah. Waniende pole pole. Anasema unataka uandike jinsi ambavyo mwenyewe utaelewa. To arrive at the knowledge of truth, the Bible is a whole study. Na nikasema kwamba it is not what we used to do or what many people are doing today, that you just pick a verse and run with it. That is immoral. Hiyo sio sawa kabisa. Hallelujah. Na kwamba uingie kwa Biblia, uchomoe kile ambacho unataka ndani, halafu uanze mbio nayo. Hallelujah. Na hiyo sababu, okay, therefore there is need to look into the laid principles of Bible interpretation. Therefore, there is need to look into the laid principles of Bible interpretation. Nasema kwamba kwa hivyo kuna umuhimu, I think yuko sawa nikisema kuna umuhimu wa
Kanuni za kutafsiri.
kuangalia kanuni zilizowekwa za kutafsiri maandiko. Haleluya. Lakini kwanza kabla hatujaingia hapo, haleluya, tushajua kwamba Biblia sio kitu yenye hata tunaweza sema kwamba tutaangalia principles na huenda hata tutataja hata moja leo. Haleluya. Amen. So tusikuwe na mbio. Mchungaji alisema kwamba tupokee afya, tuendelee kuishi humu duniani. Haleluya.
Amen.
So tunakula tu mdogo mdogo tukienda. Alisema hata tukikataa kukula mili zitakuja tu. Haleluya. Mchungaji alisema hata mkikataa kukula, haleluya, mili zitakuja tu. Najaribu kupiga gym lakini inakuja tu. Yeah, so tukiwa na afya tutaendelea kuishi siku nyingi na tutaendelea kujifundisha mpaka ile siku. Yeah. So let us first of all understand why we study Christ to know God. Kwanza tujue kwa nini tunajifundisha Kristo kumwelewa Mungu.
Let us first understand why we study Christ to know God. Our understanding of God is through the binoculars of Christ. Oh, nimesema let us first understand why we study Christ to know God. Kwa nini tunajifundisha Kristo kumwelewa Mungu? Haleluya. So hiyo utaandika tu hivyo, maana sijui jinsi ambavyo nitaweka. Our understanding of God is through the binoculars of Christ. Nitaeleza, usijali. You cannot understand God outside Christ. Haleluya. Huwezi ukamwelewa Kristo, hauwezi ukamwelewa Mungu nje ya Kristo. Haleluya. Hiyo inamaanisha kwamba kama humjui Kristo, basi humjui Mungu. If you don't know Christ, then you don't know God. Nimeenda mbio? Niko sawa? That our understanding of God is through the binoculars of Christ. You cannot understand God outside Christ. That is, if you don't know Christ, you don't know God. Watu wengi wanasema kwamba huko nje ya kwamba Yesu alikuwa messenger nini?
Messenger, mjumbe.
Mjumbe. Ya kwamba Yesu alikuwa mjumbe. Watu wengi wanasema kwamba Yesu alikuwa prophet. Yes, he was a prophet. Sipingi hilo. Hallelujah. But in our understanding, Jesus was not just a messenger. He was not a messenger. He was not just a prophet. Jesus is God Almighty. Ya kwamba hakuwa tu mjumbe, jinsi ambavyo watu wengi wanasema, hakuwa tu nabii, bali Yesu ni Mungu mwenyewe. Hallelujah. Tutaandika alafu tutasoma baadaye. Jesus is the express image of God. Jesus is the express image of God. Jesus is the image of the invisible God. Jesus is the image of the invisible God. Immortal ni
Immortal. Mwenye hawezi kufa.
mwenye kufa.
Anaishi milele.
Azi?
Anaishi milele.
Anaishi milele. So God is immortal, invisible. Mungu anaishi milele, anaizi kufa, na pia huwezi muona. But Biblia inatuambia kwamba Jesus is the image of the invisible God. Hallelujah. So ukiwa na invisible na uwe na image, hiyo kitu bado iko invisible. Hallelujah. Ukiwa na kitu ambacho huwezi kiona na uwe na kile ambacho unaweza kiona, image, na unaambiwa kwamba hii ndio image ya kile ambacho huwezi kiona, bado hakionekani. Hello.
Okay, unipeane mfano. Tumekuwa tukisikia kuhusu Sister Rebecca. Tunasikia tu, hatujawahi muona. Na tunaambiwa ya kwamba hatuwezi muona, si ndio? Na pia hatuwezi mshika. Alafu mtu atukujie na mtu akuje hapa. Hello? Mtu akuje hapa tuambiwa kwamba hii ndio image ya yule ambaye tumekuwa tukimsikia kwamba ni Rebecca. So bado tunasema Rebecca hawezi onekana ama anaonekana?
Tumemuona, tumemuona anaonekana.
Eh? Anaonekana sasa, si ndio?
Yeah.
Maana ukiwa na image then it is no longer invisible. Si ndio? Maana hivi sasa tunaweza muona, tunaweza mshika, tunaweza mguza. Haleluya. So hiyo ndio kitu najaribu kusema. Kwa hivyo ukiwa na image then you are no longer invisible. Si ndio? Si ni hivyo? Ndugu Milton, ni hivyo? Kukiwa na image then invisibility inapotea. Sasa tunaweza tukakuona, si ndio? Yes. Hiyo inamaanisha ya kwamba ukimuona Kristo umemuona Mungu. Na usipomuona Kristo hujamuona Mungu. That means that if you see Jesus, you see God. If you miss Jesus, you miss God. Jesus the Son is the revelation of the Father. Na tutasoma maandiko kuthibitisha hayo yote. Jesus the Son is the revelation of the Father. So if you miss the Son, you miss the Father. Jesus the Son is the revelation of the Father. If you miss the Son, you miss the Father. What the Son does, the Father does. What Jesus didn't do, God never does. Jesus the Son is the revelation of the Father. If you miss the Son, you miss the Father. What the Son does, or what the Son did, God does. What Jesus didn't do, God never does. Ya kwamba Yesu mwana ndio ufunuo wa Baba. So ukimkosa mwana, hautamwelewa Baba mwenyewe. Na chochote ambacho Yesu alifanya, hicho ndicho kitu ambacho Mungu hufanya. Haleluya. Tutaangalia a few verses to establish kile ambacho nimesema, all the statements zenye tumesema hapo juu. Si tumemaliza kuandika? Yeah, so tutasoma few verses just to establish kile ambacho hizo statements ambazo tumeandika hapo juu. So tutaanza na Isaiah chapter 9 from verse 6. Isaiah chapter 9 verse 6. Na juu hiyo ndio maelezo tu nimepeana hapo juu, so tutasoma tu. Tusome.
Isaya 9 mstari wa 6 anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Hallelujah. Yeah, so ina establish one of the statements zenye tumeweka hapo juu, tumeandika hapo ya kwamba for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, in that name Counselor, in that name Mighty God. Hallelujah. In that name the Everlasting Father, and in that name the Prince of Peace. Hallelujah. Tusome pia 2 Corinthians. I think tumeona kile ambacho nilikuwa nataka tuone pale, si ndio? Tunajaribu kuestablish ya kwamba Yesu ndiye Mungu. Hallelujah. Ndio maana ninasema kwamba for unto us a child is born. So tunajua kwamba child ambaye anazungumziwa hapa, si ndio? And to us a son is given, the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Hallelujah. 2 Corinthians 5:19.
Wakorintho wa pili 5 mstari wa 19 asema, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Ya kwamba Mungu alikuwa wapi? Ndani ya Kristo. Hallelujah. So ukiwa ndani ya mtu, unaweza kuwa ndani ya mtu na muwe vitu viwili tofauti. Hallelujah. Hallelujah. Colossians 1. Colossians 1 13 to 15.
Wakolosai 1 mstari wa 13 anasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. 14 ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. 15 naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Hallelujah. Msisitizo iko hapo ni verse 15. Who is the image of the invisible God? Tulisema kwamba God is invisible. So Jesus gives visibility to the invisible God. Hallelujah. Yeah, so 1 John 5:20. Wakati mwingi huwa baadhi ya Wakristo wengi hata ukimuuliza atakwambia Yesu ni tofauti, Mungu ni tofauti, Roho Mtakatifu ni tofauti. Hallelujah. Watu wengi hawezi kukueleza jinsi ni namna gani. Ukisema okay, Mungu Yesu atakuwaje mwana awe Mungu tena awe Roho? Tumsifu Yesu Kristo. Hawezi akaeleza. 1 John 5:20.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 20.
Soma Biblia yako tafadhali.
Mstari wa 20 anasema, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Ya kwamba huyu ndiye nani? Mungu wa kweli na and we know that the Son of God is come and hath given us an understanding that we may know him that is true, and we are in him that is true. We are in him that is true, even in Jesus, even in his Son, Jesus Christ. This is the true God and eternal life. Hallelujah. Amen. Kama Biblia yako ni ile hujaomba, unaweza underline hizo nini? Unless kama ni ile ya kuomba. Kama mwenyewe atakuuliza. 1 Timothy 3:16. Is it first?
Waraka wa kwanza wa Timotheo.
1 Timothy 3:16.
Waraka wa kwanza wa Timotheo 3 mstari wa 16. Asema, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu.
Soma pole pole.
Inasema hivi, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirishwa katika mwili,
Ya kwamba Mungu alidhihirishwa katika mwili.
katika mwili.
Hallelujah.
Amen.
And without controversy, great is the mystery of godliness. And now this is the mystery, that God was manifest in the flesh, justified in the spirit, seen of angels, preached unto the Gentiles, believed on in the world, received up into glory. Hallelujah. Soma John 1. Hii ni refu, kwa hivyo na ni verse ambayo tumesoma mara kadhaa. So ninaomba utie bidii kwa kusoma yako. John 1 from 1 to 14.
Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza anasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mstari wa pili, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Mstari wa tatu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Mstari wa 4, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Mstari wa 5, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Mstari wa 6 anasema, palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Mstari wa 7, huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, na wote wapate kuamini kwa yeye. Mstari wa 8, huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Mstari wa 9, kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Mstari wa 10, alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Mstari wa 11, alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Mstari wa 13, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Amen. Hallelujah. Hiyo maelezo yote ukipatia mtu, yaani Yohana anamaliza maneno hapo. Hiyo yote ukisikia ukimweleza mtu na pinge ya kwamba Mungu bado Yesu sio Mungu. Sijui nini tena unaweza mfanyia ili akaweze kuelewa. Hallelujah. Soma John 10. John 10 from 28.
Yohana 10 mstari wa 28 anasema, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
Hakuna mtu atakayewapokonya kwa mkono wangu. Soma verse 29.
Mstari wa 29, Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu.
Hallelujah. Yohana anasema kwamba hakuna, in verse 29 8 anasema hakuna anayeweza kuwapokonya kwa mikono yangu. Verse 29 anasema kwamba hakuna anayeweza kuwapokonya kwa mikono ya baba yangu. Hiyo inamaanisha nini? Soma verse 30.
Mstari wa 30 anasema, mimi na Baba tu umoja.
Hallelujah. So kama hawezi wapokonya kwa mikono yake na hawezi mpokonya kwa mikono ya baba yake, inamaanisha kwamba anasema kusema kwamba mimi na baba tu kitu kimoja. Na ndio maana hebu soma mpaka verse 33.
Mstari wa 31, basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
32. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? 33. Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe hu Mungu.
Haleluya. Wayahudi walielewa. Sio kwamba hawakuelewa. Na ndio maana huwa tunaambiwa kwamba tukitaka kuelewa Biblia, tukae kwa nafasi ya, haleluya, kwa hadhira wa wakati ule, si ndio? Maana wao walielewa. Wakati Yesu alimake hiyo statement akasema huyu ako na upuuzi sana. Yaani anajaribu kusema kwamba yeye ni nani? Yeye ni Mungu. Na ndio maana waliokota mawe wakitaka kufanya nini? Kumpiga. Na alipouliza, okay, kwa kazi ambazo nimefanya ni gani mnanipiga kwa? Jesus answered and said, many good works have I shewed you from my Father. For which of these works do you stone me? Verse 33, the Jews answered him, saying, for a good work we stone thee not, but for blasphemy. And because that thou, being a man, makest thyself God. Hallelujah. Walielewa vizuri sana. John 5. Hiyo naomba uandike, utaenda kusoma, ni another long one. Andika John 5, 1 to 23. John 5, 1 to 23. Soma First John. Hiyo andika maana ni refu. First John 5. Kidogo tu. I think nilimisquote hiyo. Andika John 14, 1 to 11, tutajisomea. Hiyo pia tumesoma mara kadhaa. John 14. Soma tu kuanzia verse 8. But ndio uelewe vizuri utaanzia verse 1, pate mahali ambapo ilianzia. Hiyo John 14.
Yohana 14, kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu na Okay, mstari wa 8.
Anzia verse 8 tafadhali.
Anasema Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Mstari wa 9, Yesu akamwambia, mimi nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba?
Hallelujah. Soma mpaka 11.
Mstari wa 10 anasema, usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. 11, mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe.
Amen. Soma Hebrews, hiyo tusome ya mwisho. Hebrews 1, 1 to 4. Hebrews 1 1 to 4.
Waebrania 1 mstari wa kwanza anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Mstari wa 3, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume ukuu huko juu. 4, amefanyika bora kupita malaika, na kadri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Yeah, tulisema kwamba Jesus is the express image of God. Iko hapo verse 3, who being the brightest of his glory and the express image of his person, and upholding all things by the word of his power, when he had by himself purged our sins, sat down on the right hand of the Majesty High. Hallelujah. Yeah, tumesoma tu few verses. Tulikuwa tunajaribu kuestablish ya kwamba Yesu ndiye Mungu. Hallelujah. Ili tusije tukachanganyikiwa mtu akikuuliza hebu nieleze. Maana ukienda kule nje watakwambia kile tunajua kwamba Yesu alikuwa nabii, na kwamba Yesu alikuwa mjumbe. Hallelujah. Yeah. So na hizo verses unaweza fundisha mtu akaweze kuelewa kwamba ya kwamba Yesu hakuwa tu nabii. Hallelujah. Bali Yesu ni Mungu mwenyewe. Yeah, so acha nisema kwamba Bwana ametubariki sana mpaka hapo. Nisema kwamba huenda hata tutaguza. Hallelujah. Na bado hatujaanza. We are still laying foundation. Hallelujah.
Anafaa mtu akieleza, kuna uwezekano wanaposema Yesu ni nabii au mjumbe, wenye wanatokea wakielezea ndio mbaya, lakini ukifanya study, hata Mungu mwenyewe alikuwa mjumbe, alikuwa nabii bado.
Yeah.
Sema tu penye wanatokea ndio mbaya,
Yeah, penye ambao wanatokea. Ndio maana nisema kwamba hatupingi ya kwamba Yesu alikuwa mjumbe, si ndio? Ya kwamba alikuwa nabii.
na hiyo ndio kazi kubwa alikuja kufanya.
Yeah. Lakini sikutaka kutaja nini, but denominations mingi. Utasikia wakisema ya kwamba Yesu ni wao wanajua ya kwamba Yesu alikuwa prophet kama nani? Kama Muhammad. Hallelujah. So jinsi ambavyo mchungaji anasema mahali ambapo wanatokea wakieleza, watasema kwamba ndio tunasadiki ya kwamba alikuwa nabii, ya kwamba alikuwa mjumbe, lakini ikifikia hapo kwa kuwa Mungu naye tunakataa. Yes.
I think kuna shida kubwa kwa sababu watu wanafikia nabii ni title
Yeah.
Ndio hiyo sasa.
ama ni utambulisho wa mtu.
Aha, ah.
Hakuna mtu ambaye ako na unabii na yeye nabii kama utambulisho. Unabii ni kazi, ni function.
Yeah.
So ni kitu ambacho mtu yote akisema kwa niaba ya Mungu, so huyu mtu anakuwa ni nabii.
Anabii.
So ni kazi tu ya kuwasilisha ujumbe wa Mungu, kufunua moyo wa Mungu au kusema kile ambacho ni mapenzi ya Mungu. So ikiwa Mungu mwenyewe pia atasimama na aelezee kusudi lake kwa watu, anafanya kazi
Yeah.
Anafanya kazi ya Mungu.
ya nabii.
Yeah.
So anakuwa ameingia kwenye hiyo function. So nabii ni function tu, ni kama engineer. Engineer sio jina ya mtu, na hakuna mtu ambaye utambulisho wake ni engineer. Lakini engineer ni kazi ambayo mtu anafanya. So I think kunafaa kuwa na hiyo separation kwamba Mungu ni utambulisho, lakini unabii ni function.
Function, yeah.
Yeah, so Mungu bado anaweza kuwa nabii kwa maana ya kwamba anaweza function kama nabii.
Hiyo jaribu kusema leo. Mtumishi ambaye amefunga nini yake vizuri. Useme ya kwamba Mungu ni nabii ama ni mjumbe.
Hata Haruni alikuwa nabii kwa Musa.
Yeah.
Nabii wa Musa. Unaona?
Yeah, it's true.
Alifunction kama msemaji wa Musa.
Kama msemaji wa Musa. Hallelujah. Hiyo jaribu kusema leo ati Mungu, wataona ni kama umemdunisha Mungu, eh? Yaani sasa umetoa Mungu kwa na cheo chake cha kuwa Mungu umeweka ati ni nabii. Mjue, wacha hata nabii ni jina kubwa. Ndio maana shida by the way ni titles.
Rafiki. Yes.
Inaweza onekana jina ndogo, lakini ukifanya study kuna mahali ambapo Mungu anajitambulisha kwa hiyo kama rafiki.
Yeah. Yeah.
Hata mtumishi servant, kuna mahali Yesu anaitwa servant.
Yes. Yaani hizo zote ametembea kwa hizo zote.
Itabidi watu washukishe titles, si ndio? I think titles ndio inaleta hii shida yote. Eh? Ile siku tutajua kwamba hizi vitu si titles bali ni functions. Na tutakuwa safe, tutakuwa salama, si ndio?
Amefanya kazi ya uinjilisti, kazi ya utume, yote hizo function zote amework.
Yeah. Yote amefanya. Amen. Yeah, so simama kwa miguu yako tafadhali. So I think tumeachia mahali pazuri. So next tukikuja bado tuna lay foundation. Hallelujah. Amen. Sasa naamini ya kwamba tumebarikiwa sana na Bwana akazidi kuwabariki.